Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu jina la Bwana libarikiwe sana. Pepea mara tatu, jina la Bwana libarikiwe sana. Nimesema kwa ibada ya kwanza ya kwamba sote tuko redevable mbele za Mungu. Tuna deni ya Mungu ya sifa, maana ametupa neema, pumzi tunayoipumua, na wataalamu wanasema tunautilize plus de 80,000 kilo ya pumzi, lakini wakati unagonjwa wanakupatia tu chupa kidogo himoja $20, fanya 80,000 fois 20, ngapi ungelipa kwa mwezi mzima? Lakini Mungu amekupa kwa bure, Mungu amekufanya jinsi ulivyo. Ebu kwa moyo wa shukurani, mimi na wewe ninawaza ule Mungu anastahili tu makofi makubwa, anastahili makofi makubwa. Haleluya, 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 haleluya. Amen, amen. Mwanzo 35, Mwanzo sura 35 na mstari wa 19 pia mstari wa 20. Mwanzo 39, 35 mstari wa 19 hadi 20. Biblia inasema hivi: Raheli akakufa akazikwa katika njia ya Efura ulio Bethlehem. Yakobo akaweka nguzo juu ya kaburi yake, ni nguzo iliyo kwa kaburi la Raheli hata leo. Amen. Baba, mara tena tunaweka neno lako mikononi mwako upate kuligawa kwa kila mmoja wetu hapa, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Nimeangaziwa kusema maneno haya ambayo nimeipatia kichwa isemayo tunza neema ya Mungu iliyo juu yako. Wewe ambaye umepata neema ya Mungu ambayo iko juu yako, ebu asubuhi, mchana wa leo jitahidi mara tena kupitia neno la Mungu hili, jitahidi kutunza neema hiyo. Kwa nini somo hili? Kwa sababu kuna maadui ambao wana wivu ya maendeleo yako, wana wivu ya maendeleo ya kiroho, wana wivu ya maendeleo ya kijamii, succès social, succès familial, na wanakuwa na wivu vile vile ya succès spirituel yako. Halafu kwa hivi ile neema iliyo juu yako ndiyo inakupa hiyo success. Hiyo neema iliyo juu yako ndiyo inatuma unaheshimiwa. Kama leo unaweza kusalimiwa jambo pastor na wanakunja kichwa, ni kwa ajili ya ile neema ambayo Mungu ameweka juu yako. Kama umepewa huduma, kama umepewa kuinuliwa kwa ngazi fulani hata ya maisha, ni neema ambayo Mungu amekupa, na hiyo neema inahitajika kutunzwa sana ili kule mbele isiwe shida. Na kama vile tumesema, kila mtu wakati ameokoka, wakati unaokoka, Mungu amekupa neema ya wokovu, na nyuma ile neema ya wokovu kuna ingine neema ambayo imefuatana na wewe, na hiyo inahitajika vile vile kutunzwa. Maana tumeona katika maisha watu hupigana sana, watu hutumika sana ili wapate baraka, watu hufanya mambo mengi sana, hutembea huku na huku na uomba sana wakati ambapo wanatafuta baraka, na wanakuwa wavaya wakati ni wa kutafuta kuinuliwa, wala kutafuta cheo, wala kutafuta Mungu awakumbuke. Ndiyo, na wanapata baraka. Lakini acha nikwambie, kupata baraka wala kuinuliwa kwa kiwango fulani wala kupata huduma ni jambo moja, lakini ingine mkono kuna jambo lingine ambalo ni kujua kutunza, ni kujua kuchunga hiyo neema ambayo umeipata. Ndio maana nikwambie mwimbaji, ndio maana nikwambie mtumishi, nikwambie baba, mama ambaye umepata ndoa, kijana ambaye Mungu amejalia kusoma, wewe ambaye unakuwa na kazi, ijapo haijalishi mtu fulani yoyote ule, neema unakuwa nayo ndiyo ni vizuri, lakini asubuhi ya leo neno la Bwana ni kwamba jua kutunza hiyo neema. Kupata neema ni vizuri, Lakini kuichunga na kuitunza ni jambo lingine. Kuna watu wengine ambao leo unawaona wako juu, kesho unawaona wako chini. Tayari wamepoteza neema, tayari wameangusha neema. Ijapokuwa neno la Bwana ni wazi na ni amina na ni kweli. Katika kitabu cha Isaya sura 52 na mstari wake wa 13, Mungu mwenyewe anashuhudia ya kwamba mtumishi wangu atapanda, atainuka, atainuka na kuwa juu sana. Mon serviteur montera, s'élèvera, s'élèvera très haut. Ni neno la Bwana. Mungu anahitaji tupande, tupande, tupande kiroho, kama vile Biblia inasema, hadi tufikie ukamilifu, tufikie kimo cha Kristo. Ni hapo Mungu anahitaji atuangalilie mie na wewe. Lakini kama hatukeshe, neema ambayo tumeipata tayari inaweza kuanguka. Lakini ombi langu kwa mchana wa leo ni kwamba uendelee, endelea kama vile Yohana ameambia mwanawe Gayo, endelea, endelea na ufanyikiwe na uwe en bonne santé kama vile roho yako inavyofanyikiwa. Semeni amena. Semeni amena. Kuna vitu ambavyo vinashusha neema ya Mungu. Maneno yetu, jinsi yetu ya kujikomporter, notre manière d'agir, nos actions, façon yetu ya kuwa, comportement ambayo tunakuwa nayo ni mambo ambayo yanatuma neema ya Mungu iliyo juu yetu inashuka, wala tunaiharibu pasipo kujua. Jambo ambalo utajua, ce qu'il faut savoir mon frère, Mkristo mwenzangu, ambayo utajua wakati Mungu anakuita, wakati umeokoka, wakati umebarikiwa, haizuru baraka gani, hapo hapo unakuwa sible ya shetani. Shetani anakuinda usiku, anakuinda mchana. Shetani anakuinda utokapo, anakuinda uingiapo. Shetani yeye hasahau. Wewe unaweza kusahau kwamba kuko mtego, lakini mtego uko pale pale. Mtego hausahau. Alafu jua ya kwamba bado hujafika. Safari ni ndefu, safari ni kubwa. Unaweza kuwa leo hapa, usipokesha, kesho utakutana tayari umepoteza neema yako. Yale mambo yanaua neema ni yale mambo ambayo iko na sisi, iko pamoja nasi na tunaishi nayo. Les choses qui tuent la grâce de Dieu dans notre vie, ce sont les choses en nous, avec nous, même sur nous. Wewe mwenyewe unaweza kuwa sababu, na ni sababu kubwa 90% ya kuharibu neema ambayo iliyo juu yako. Tumesoma habari za huyu Raheli. Rachel, kama vile tunajua, alikuwa mke wa Yakobo. Yakobo unajua habari zake, nyuma ya kukimbia Esau ndugu yake, maana amefanya ukorofi, amemkamata urithi wake na amekimbia kwa mjomba yake Labani. Huko amefanya miaka 20, miaka 7 ametumika kwa Labani ili apate huyu Rachel. Lakini wakati wa kumpa Rachel tena ameongezewa miaka 7, ametumika kwa nguvu ili aone kama watampatia Rachel, na tena walimupa Rachel nyuma ile miaka 7. Lakini angalia, ilimubidi tena atumike ingine miaka 6 kusudi apate mali, halafu arudie huko kwao Bethlehem ambapo alipotoka. Na angalia huyo Rachel, Raheli alikuwa na neema kubwa. Raheli, Biblia inasema ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 29 mstari wa 17, Raheli alikuwa na neema ilikuwa juu yake, alikuwa mzuri wa sura, mzuri wa umbo, Très belle de taille, très belle de figure. Ndio vile Biblia inasema. Halafu hii ilituma baba yake alimpenda na huyu Yakobo kama mume wake alimpenda. Na jambo ambalo linaonyesha kwamba alikuwa na neema special, mtu ambaye mwanamke ambaye mtu anaitika atumike miaka 14 kusudi ampate. Katikati ya wanaume hapa, mimi nawaza hakuna ambaye alikubali afanye fiançailles ya 5 ans wala 6 ans wala 10 ans, tena na utumike 14 ans. Uko kubukwe unatumika kusudi upate huyu. Halafu huyu Rachel alikuwa na neema ya ajabu, tena alikuwa na mazingira mazuri. Mungu alimtayarishia mazingira mazuri ambayo ingetuma neema yake iendelee wala asipate magumu. Maana huyu Yakobo alimvalorize akatumika kwa ajili yake. Kuna watu ambao Mungu amewapa mazingira mazuri, Mungu ametengeneza neema kama hii, amekutia kati ya kanisa la Kipentekoste, kanisa ambalo ni Roho mwenyewe anaongoza, lakini wengi wamepoteza neema, wengi hawajue. Na kitabu cha Methali kinasema hata ungelitia dhahabu ndani ya pua ya mpumbavu hajue ni nini, katika pua ya nguruwe haijali ni nini. Neema ya Mungu ni sherti tuivalorize. Huyu Rachel, lakini Biblia inatuambia Yakobo tayari ametumika, amepata mali kwa Laban, ameoa Raheli, ilimbidi sasa arudi katika nchi yake Bethlehem, na amekamata watumishi wake, amekamata mali yake, amekamata wake zake, maana huko alipata wanawake wane, amekamata wote, lakini katikati yao Raheli alikuwa mpendwa sana. Na wakati wanaenda pole pole, wanaenda wanaangalia Bethlehemu hiyo, wanataka ingia Bethlehemu. Raheli alikuwa na hamu sana, alikuwa na huba sana, elle voulait à tout prix kuona Bethlehem, mji ambao ulikuwa mji wa Yakobo. Na hiyo hamu anafika ambapo anataka ingia Bethlehem. Biblia inatuambia mahali ambapo tumesoma, Raheli akafa. Raheli akafa, akakufa. Hakufikia ile ambayo ilikuwa ndoto kwake, hakufikia ile ahadi ambayo Yakobo alimpatia ya kwamba ataenda pamoja naye. Niwaangalie mambo ambayo yamepatikana hapa. Raheli amekufa à l'âge de fleur, katika age ambayo mtu anaweza sema sasa na mimi nipumuzike, na mimi nile sasa, nimemaliza shule. Ni kama vile umemaliza shule, umekomeza watoto wako wamekomaa, umekuwa wewe mwenyewe na mume wako mumekuwa bien, unasema nyumba yangu nimekuwa nayo, dépense hakuna tena. Wakati unataka furahia maisha, wakati unataka furahia maisha, neema ulionayo inatoweka, wala unatoweka wewe mwenyewe. Raheli amekufa à l'âge de fleur. Raheli ameona jinsi Yakobo amesumbukia mali yake, wamesumbuka wote, na amejua ya kwamba mume wangu ni tajiri, sasa nitakuwa vizuri. Lakini wakati anaona Bethlehem wanaanza fika, anakufa, anatoweka. Nyuma ya kumzaa Benjamin, amezaa Benjamin mtoto wake wa pili, kisha Yusufu, na ametoweka. Swali ni kwamba kwa nini Raheli amekufa? Kwa nini Raheli ametoweka? Amepoteza neema yake, neema iliyokuwa juu yake. Raheli ameipoteza.
Na hata nikwambie mpendwa, kwa mchana wa leo, siku ya leo, neno ni kwako. Haijalishi uwe nani, haijalishi umeinuka kiwango gani, haijalishi wewe ni wa jamaa fulani, nakwambia kama utembee vizuri na Mungu, unaweza kupoteza neema. Neema yako unaweza kuitupa na unalia. 90% ya watu ambao wanalia ni watu ambao walipoteza neema yao, watu ambao hawakutembea vizuri na Mungu. Raheli anaanza ingia, Raheli akafa. Kwa nini huyu Raheli alikufa? Na acha nikwambie ndugu mpendwa, mourir en cours de route avant d'atteindre Bethléem, kufa kabla ya kuingia Bethléem ni kufa kabla uone ishara za Mungu alizokuahidi, kabla uone ahadi za Mungu, kabla ufikie lile ambalo ilikuwa destiny yako. Na wengine wanasema oh, ni hivi na hivi. Mara nyingi ni wewe mwenyewe uliye chanzo cha kupoteza neema yako. Lakini nakutakia mpendwa, baba, mama, kijana, hii historia ya Raheli isiwe historia yako, lakini Mungu akupatie neema ya kuona Bethlehemu na kuingia katika jina la Yesu. Sema amena. Sema amena. Sema amena. Uone Bethlehem na uingie ndani. Mambo ambayo ilituma Rachel haingie Bethlehem. Jambo la kwanza, Rachel n'a pas compris que accepter de marcher avec Jacob implique marcher avec le Dieu de Jacob. Hakujua kwamba alipotukubali kutembea na Yakobo, kufuatana naye, automatiquement alikubali kutembea na Mungu wa Yakobo. Kukubali kutembea na Yakobo ni kubali kutembea na Mungu wa Yakobo. Alijua ya kwamba baba aliabudu hii miungu huko, lakini Yakobo mume wangu, wao wana Mungu. Na alikuwa Yakobo akishuhudia kila wakati ya kwamba wakati Esau alikuwa ananifuata, Mungu alinivukisha, Mungu wa baba yangu alinivukisha, aliniprotege, na jinsi nilivyo ni Mungu wa mbingu, Mungu wa Israeli. Rachel alijua ya kwamba Mungu wa Yakobo ni tofauti na Mungu wa baba yangu Labani. Sasa akakubali kuungana na Yakobo, lakini kinachohuzunisha, Raheli hakuandamana na Mungu wa Yakobo. Akaenda wakati baba yake alitoka kidogo, naye akaingia ndani ya chumba. Huyu Raheli akaiba miungu materafimu. Elle a volé des teraphim. Akaiba ule mamiungu, akatia kupunda yake na akakaa huko juu ya punda. Halafu wakati wameanza ona Bethlehem, wakati wako njiani, halafu baba yake akakumbuka, wamebeba miungu yangu. Labani akakimbia, anafika, anawakutana karibu awaharibu, lakini mtumishi wa Mungu Yakobo akasema, tafadhali acha tufanye control. Wakaanza kuangalia nani yuko na huyo miungu. Lakini acha nikwambie, mtu ambaye anajua tuna Mungu aliye hai, lakini anaenda tena kuamini mwingine miungu. Sikiliza mpendwa, wakati ulikubali kubatizwa ukaokoka hapa Mkukwe, ni kusema ulikubali kutembea na Mungu wa madhabahu ya Mkukwe. Na kama vile baba mchungaji kila siku husema, hakuna mwingine Mungu atakayeabudiwa kwa hii madhabahu isipokuwa tu Mungu wa mbingu. Ulipokubali kutembea na kanisa la Mkukwe, ulipokubali kupokea Yesu Kristo, ulijiunga na madhabahu haya na ulikubali ya kwamba utatembea na Mungu aliye hai, wala hatuna mtu Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ndiye Mungu aliye hai, Mungu wa kweli, na ni Mungu ambaye kwa niaba yake asubuhi ya leo tunasimama hapa.
Kinyume ya kutembea na Mungu mwingine tofauti na Mungu wa mbinguni, utajiletea lahana na neema iliyokuwa juu yako utakuwa umeiharibu. Jambo la pili, huyu Rahel ilituma anaharibisha wala anaharibu neema yake. Aligusa vitu vichafu, anagusa vitu vichafu, miungu anaikamata, anaigusa, anagusa miungu. Mkristo, mtu wa kwenda mbingu, mtu ambaye ni Mkristo, mtumishi wa Mungu, haupashwe gusa kila kitu. Biblia inasema tokeni katikati yao, mkatengwe nao, ili msiguse vitu vichafu. Unakutana Mkristo anajiita Mkristo, lakini katikati ya wakunywa pombe naye iko pale, na anasema mimi sikunywa pombe, ninakunywa tu Fanta, lakini kuna gusa machupa za pombe, anafanya mzaha humo. Na kuambia hiyo mambo unayoigusa, mambo machafu, neema yako uko na iharibu, na unaweza kuona Bethlehem lakini hautaingia Bethlehem. Wangapi wanagusa madawa? Wangapi wanagusa madawa? Wangapi anaweza kuwa kanisani lakini kuna irizi? Anaweza kuwa kanisani lakini banaenda mchanja sijue kubatate, bangali banaenda kumila zabo kumambo ya uchawi. Vitu vichafu unavyovigusa vitakuangamiza, vinatuma neema yako tayari umeiharibu na umeiangusha. Unakutana hata Wakristo. Ninajua mmoja alikuwa na heshima kabisa juu sana katika dhehebu yake, lakini mwenzake anamkwaza, anaenda kumadawa, si mimi naenda. Mtu mzima, mtumishi wa Mungu, anaenda anaikala mwamuririma, anaikala muhinyumba ya msonge, iko natambikia bauwe mwenzake mtumishi. Na Mungu akakasirika, Mungu akamtumia mjumbe akamwambia hautaishi. Huyo ndugu akufanya miezi 6 na akafa. Maana kuna yale mambo mengine ambayo Mungu havumiliane nayo. Kama umekubali kutembea na neema ya Mungu, kama umekubali kufuata Yesu, tembea ipasavyo. Unarisikia kubakia na mahistoire. Watu wengi wana mahistoire. Oh, mu 1977 shendo tulianza pale, tulianziaka Imani Panzi, chenye tulipigaga kungoma ya kwanza, kwenye tulifanyaka nini, kwenye tulifanyaka. Wandugu wapenzi, Mungu hajali miaka, haizuru nani. Ukitembea vibaya, Mungu hata kusikia haya, Mungu hata kuheshimu, Mungu hata kuonea huruma. Ukitembea vibaya na Mungu na unashindwa kutubu, na kuambia wakati mwingine utasimama, unaona Bethlehemu, unaona vizuri vya Bethlehemu, unaona baraka ambazo ulikuwa nazo, lakini ni kama vile Biblia inasema utaona lakini hautakula. Jambo lingine, huyu Rahel alikuwa na moyo mgumu. Moyo mgumu umetuma anapoteza neema yake. Yeye ambaye angelikuwa kama vile kipendwa cha Yakobo. Lakini angalia, wakati baba yake Labani anafika, anasema tufanye mkaguo, tuangalie, tufanye control, tuangalie nani iko na hiyo miungu yangu. Wanaangalia, wanaangalia, inafika turu yake, wote wamekontrole, wanakutana, hakuna mwenye iko na ile miungu. Ni yeye alikuwa wa mwisho ambaye wanataka kontrole, anasema siwezi kusimama, maana sio katika wakati ambao unaruhusiwa mimi kusimama kama mwanamke. Alafu wakamwacha. Wakati wanamwacha, Yakobo anatamka maneno. Yakobo anatamka maneno, anasema yule ambaye ameficha Hiyo miungu ule ambaye ametuma Labani amefika hapa, iko nayo na amenyamaza. Mungu umupige na kifo. Yakobo amesema Mungu ampige na kifo, hakujua kwamba Raheli ndiyo anakuwa na hiyo miungu. Kuna wakati mwingine hata nitahadharishe watoto wa watumishi wa Mungu, wake wa watumishi wa Mungu, waume wa wajakazi watumishi wa Mungu, fanya angalisho. Kuna wakati mwingine unaweza kasirisha mtumishi wa Mungu, anaachilia maneno akiwa katika roho yanakuzalia mchoko. Akiachilia maneno yanazaa mambo makubwa. Wakati mtumishi mchungaji anaweza simama na anaachilia maneno, amini ya kwamba ni Mungu mzima anasema. Kama ni ya baraka, kubali ya kwamba nimepokea baraka, na kama ni maneno ya kuhamakia, rudi haraka, rudi haraka, rudi haraka, rudi haraka. Neema yako umeharibu. Wenzako mlikuwa nao wameenda Bethlehem, wameingia Bethlehem, wewe umefia Bethlehem. Wenzako wa generation yako leo, angalia palmarès yao, yako iko namna gani? Neema yako umeharibu. Mungu anakutakia leo ujue kutunza neema yako, ujue kutunza neema yako. Moyo mgumu ambao Raheli alikuwa nao, pali aseme ni mimi ambaye nimeiba ile miungu na unisamee. Na hiyo maneno ambayo Yakobo alitamka hayangelimupata, lakini kwa sababu alifanya moyo mgumu, na kwambia hii maneno ambayo mtumishi wa Bwana ameisema ikamupata. Hata niseme ndugu mpendwa, acha kuzoea Mungu, acha kuona Mungu kama ni mwenzako, acha kukamata kazi ya Mungu kama kawaida, acha kuzoea zoea kusema vyetu vile, vile ndio tunaimbaka, vile ndio tunaanza ibada. Hapana, Mungu, Biblia inasema yeye neno lake ni upya kila siku itwayo leo. Jinsi jana ulisikia haiko ndio vile leo Mungu atalileta. Kila wakati linasafishwa mara saba na lina kusudi yake ili lipate kuwakamilisha watakatifu. Semeni amena. Semeni amena. Semeni amena. Badilisha mwenendo wako, badilisha tabia yako, kubali kuwa na moyo unaopondeka. Acha niseme ya kwamba zambi unayoficha, zambi unayoficha, tabia unayoficha, unaendelea miaka na miaka na ile unasema c'est normal. Wewe mwizi wa kwanza, escroc gentil, kuko wanaibiamu Mungu, anavala koti na veste na cravate na Biblia, lakini escroc gentil. Wengi wako vile, wengi ambao wako katika kanisa na matabia ambazo haziko vizuri, na unaona ni kawaida. Miaka inapita na unatoka kwa Labani unaenda, unaenda, Mungu iko na kungoja. Wakati unafika Bethlehem unaiona mbele uingie, ile zambi itajionesha wazi wazi. Kwa Mungu hakuna siri. Uwe nani? Ndiyo maana kwangu na kwako tufanye angalisho. Shetani anazunguka zunguka, anamtafuta mtu ili amumeze. Lakini nikwambie mpendwa, tumikia Mungu kwa roho na kweli, miguu mbili, hapana mguu mmoja huku mwingine huku. Kubali hasara ya kumfuata Yesu, Mungu atakubariki wala hauta regrete. Wakati unapoenda mguu mmoja huku mwingine huku, utaona mambo lakini hautakuwa beneficiaire. Acha wandugu wapenzi, tusome neno ya kumaliza katika kitabu cha Waebrania sura 12. Waebrania sura 12 na tunafuata mstari moja pale wa 15. Biblia inasema hivi: Waebrania 12:15 Biblia inasema hivi, mukiangalia sana mtu asipungukiwe neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua watu wengi. Kwa sababu hii wengi watatiwa uchafu. Amen. Jiangalie sana usipungukiwe neema ya Mungu. Mtu anapopungukiwa neema ya Mungu anakuwa kikwazo. Kila kitu kibaya unakutana ni yeye, kila probleme ni yeye. Anakuwa kikwazo nyumbani, anakuwa kikwazo mkartier, anakuwa kikwazo mkazi, anakuwa kikwazo mhuduma, anakuwa kikwazo mkanisa. Amepungukiwa neema ya Mungu. Lakini mchana wa leo neno linasema jiangalie sana mtu asipungukiwe neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua. Basi Bwana abariki neno lake kwenyu na kwangu kwa mchana wa leo. Amen. Hallelujah, hallelujah.